Hija si pesa, si utajiri. Matajiri wengi wako hawaendi kuhiji, maskini hana chochote huenda kuhiji. Hija ni kuitwa. Sasa Mwenyezi Mungu alipotengeneza Kaaba na alipomwambia Nabii Ibrahim waite watu waje kuhiji, akamwambia Rabbi, nitaita vipi watu? Akamwambia panda juu nadi tu wewe waite watu. Kama sauti itafika wapi? Ambaye mtaifikisha. Akapanda juu ya Alkaaba, Mwenyezi Mungu akamwambia adhin fi nnasi bil hajj, awatangazia watu hiji, yatuka rijalan wa ala kulli dhamir, mwenye kuja kwa maguu atakuja, mwenye kuja kwenye farasi atakuja, yatuna min kulli fajjin amiq, watakuja kwa miji mbalimbali, sehemu mbalimbali, watakuja kuhiji. Na hija kuna mambo mengi na kheri nyingi kabisa. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mmoja uliosikia mwito wa Nabii Allah Ibrahim kwenda kuhiji na ukaitika, utakwenda kuhiji. Na unavyoitika ndio unavyokwenda kuhiji. Kuitika mara moja ni hija moja, mara mbili mara mbili, mara tatu. Mwenyezi Mungu atujalie sisi sote tuwe tumeitika katika mwito wa haji, na Mwenyezi Mungu atujalie wenye kwenda kuhiji kwa mali ya halali, atujalie kwenda kuhiji kwa ikhlas, atujalie hija zetu ziwe mabrur, na wale mahujaji wote wanaokwenda Mwenyezi Mungu akubalie hija zao na hija zao ziwe mabrur, na wale ambao kwamba wana uwezo wote ambao kwamba hawaendi kuhiji na uwezo wanao, Mwenyezi Mungu awalainishe roho zao, asakhirishe njia zao, awatengezee barabara yao, awalekeze wende kuhiji. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wal afwa minkum.